Tunapokuwa katika utengenezaji wa sabuni za miche, muhimu sana tuwe na soap mold kama hii inavyoonekana. Hili ni boksi maalum ambalo hutumika kubebea mkorogo kwa ajili ya kugandishia kabla sabuni haikuweza kuganda vizuri. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, ambatana nami mpaka mwisho wa video hii. Naitwa Mwalimu Almasi, lakini pia nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia sabuni za vipande, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, lakini pia nimekuandalia sabuni za miche. Vile vile kwa wale ambao wanapenda kujifunza kupitia madarasa yetu ya WhatsApp, unaweza ukatutext kupitia 0783 50 09 71. Kwa namba hizo hizo unahitaji darasa au kitabu, utatutext kupitia WhatsApp. Ikiwa unapenda kushiriki pamoja nasi katika madarasa haya ya ujasiriamali, unaweza ukasubscribe ili usipitwe na kila kitu ambacho kinaendelea katika chaneli hii. Msikilizaji, boksi kama hili linavyoonekana, hili hutumika mara nyingi katika kuhifadhia mkorogo wakati bado haujaganda, lakini ndani yake lazima utandike nailoni kwa sababu kuna mipenyo midogo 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 ambayo ikiwa hautatandika nailoni, basi hilo box linaweza likavuja mkorogo na ukapata hasara. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia hilo jambo. Lazima uwe na hilo boksi, lazima uwe na nailoni, lazima uwe na kifaa ambacho kinaitwa hydrometer. Lazima uwe na caustic soda. Utaiandaa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji, kutoka katika caustic soda kuwa caustic solution. Baada ya siku moja kupita au masaa 24 kupita, basi utaipima kwa kutumia hydrometer kwa ajili ya kuhakiki kipimo ambacho kinatakiwa kutumika katika utengenezaji wa sabuni husika. Lazima pia uwe na makontena ya kukorogea kama hili linavyoonekana. Utakuwa na ndoo nyingine ya pembeni, utakuwa na mti wa kukorogea vile vile. Baada ya hapo utakuwa na uwezo wa kuzalisha sabuni yako. Malighafi kubwa ambayo inatumika zaidi katika utengenezaji wa sabuni hizi za miche pamoja na vipande ni mafuta yenye asili ya kuganda. Na mafuta mazuri ambayo tunapenda kuyatumia zaidi ni mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Mafuta haya mara nyingi yanapatikana Kigoma, yanapatikana Morogoro, lakini vile vile yanapatikana mkoani Mbeya. Kwa hiyo baada ya kuwa na hivyo vitu utaweza kuzalisha sabuni yako, na baada ya hapo ikisha kuganda unaweza ukatoa slice kama hizi siku ya pili yake. Baada ya hapo unaanza kuzikata aidha kwa kutumia mshipi au kwa kutumia mashine maalum ambayo utakuwa umeiandaa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kukata. Baada ya kukata miche yako ikikamilika, hatua nyingine ambayo inafuata ni kuweka chapa ya mzalishaji au chapa ya mtengenezaji. Ni vizuri sana sabuni yako ikawa na nembo ya mzalishaji kwa sababu sabuni inaweza ikaenda sokoni na ikafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waitambue kwamba ni sabuni ya nani, na kwako wewe pia ni faida kwa sababu ikiwa kama watumiaji wataipenda itakuwa rahisi pia kuitamka na kuitafuta siku ambayo inafuata. Nikualike sana kwenye Ujasiriamali. Katika chaneli hii tunajifunza maarifa mbalimbali ambayo yanatusaidia sisi kuweza kufanya mambo ya ubunifu ambayo yanaweza kutuingizia kipato kwa ajili ya manufaa yetu sisi binafsi, vizazi vyetu, lakini pia pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo kwa changamoto yoyote ambayo inahusiana na ujasiriamali au utengenezaji wa sabuni, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika screen hapo juu.